Hali ilivyo nje ya uwanja wa Majaliwa Stadium. Na kama unavyoona jukwaa limeshajaa watu pale, jukwaa la VIP. Parking huku nje ya uwanja watu ni wengi, pikipiki ni nyingi kweli kweli, na magari pia ni mengi. Twende. Hao ni mashabiki wa Yanga bwana, wametembea kutoka Dar mpaka Ruangwa.
Nakwambiaje? Nakwambiaje? Ni baba tumevamia.
Hali vipi?
Tumekuja kufuata pointi tatu, hakuna namna nyingine.
Kushenyentwa sasa basi.
Kushenyetwa imekwisha.
Imekwisha. Sasa hizi ni muda wa kuwashenyenta tu.
Tumekuja kufuata pointi tatu.
Mmezifuata pointi 3.
Sisi hao.
Kushenyentwa shenyento Yanga tukiwashenye.
Nuna sasa, nuna.
Umia sasa.
Nuna sasa.
Umia.
Umia sasa.
Sisi tumeshakwambia kushenyentwa sasa basi.
Umia. Umia sasa.
Sasa mimi inanihusu nini?
Ni muda wa kuwashenyenta wao.
Sasa mimi hiyo inanihusu nini?
Waambie wao waumie.
Namungo.
Waumie.
Watajua wao kwani hawajui?
Namungo.
Tunasemaje?
Na uzuri wa Yanga ubingwa wanao makolo. Pointi zetu wanazo makolo.
Luka luka tu tukikutana naye
Waliopo kileleni.
Umia sasa.
Yanga kushenyentwa sasa basi.
Vipi kwanza?
Umia.
Safari yenu kwanza ilikuwaje kutoka Dar mpaka
Ya kuelekea
Safari
Ruangwa?
wapi?
tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kutoka Dar mpaka Ruangwa.
Mungu mwema, tumefika salama.
Wema tumeanza mapema.
Mungu mwema, tumefika salama.
Salama, nzuri na tumefika salama.
Nani hao?
Hao ndio
Magari inawaka hapa. Gari inawashwa Ruangwa.
leo kinawaka.
Gari linawashwa Ruangwa.
Gari inawaka Ruangwa.
Bwana, safari yenu ilikuwaje leo hii?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofika, tumefika salama.
Yes.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumefika salama kwa mapenzi yake. Na sasa hivi tunaelekea uwanjani kwenda kuhakikisha tunaenda kuzipigania point tatu muhimu ambazo zimetuleta hapa Namungo.
Ya kushenyentwa sasa basi ni mwendo
Nani wanasema majaribu sijui wapi? Majaliwa Stadium.
Majaliwa Stadium.
kushenyenta.
Bwana, mashabiki wamekuwa ni wengi sana na wameonekana kuwa wengi sana tofauti na ilivyozoeleka.
Bwana.
Kwa upande wenu hii kama mashabiki wa Yanga mliotoka Dar kuja Ruangwa imeongezea nguvu kiasi gani kuweza kwenda kuishangilia timu yenu?
Kwanza mimi nikwambie kwamba sisi Yanga kuiamini timu yetu kuamini kwenye matokeo tu, huko tulishahama siku nyingi. Siku hizi mahaba na mapenzi wananchi wana Yanga tumewekeza kwenye klabu yetu, na ndio maana ifungwe ni yetu, ishinde ni yetu. Ndio maana unaona mwamko umekuwa ni mkubwa, hamasa imekuwa ni kubwa, magari yaliyotoka wewe mwenyewe pale umeona Jangwani jana tumetoka saa pale Jangwani kwa majira kama saa 2 saa 3 hivi tukachomoka pale kuja Ruangwa. Kwa hiyo mimi nikwambie kwa hamasa jinsi ilivyokuwa, hii inaonyesha kwamba mashabiki tunaipenda sana timu yetu.
Watu wanaipenda timu yao
Kwa hiyo niwaambie tu bila kuangalia matokeo, kikubwa ni kuambia na kuhakikishia ndugu yangu, leo ndo mwendo wa kuwashenyenta imerudi tena.
bila kuangalia matokeo.
Tunaendelea kuwashenyenta na hatutaki kusikia tena mambo tukishinda GSM tukafanyaje? Waache maneno, tupige boli uwanjani, waache propaganda kaka.
Mnataka kuamsha vilio sasa huko kwa watu.
Kwa nani?
Watu ambao wanasema kwamba GSM anadhamini timu 8 sijui.
Ndio walivyo Yanga akishinda tu
Yaani wao ndo walivyo. Kwa sababu gani? Yanga ikishinda GSM kanunua, GSM anadhamini timu milioni sijui nini. Hiyo sisi kwetu I don't care, hatujali.
Lakini sasa hivi haisikiki hiyo sasa hivi.
Kwa sababu gani? Wakishinda wao huwezi kusikia GSM anadhamini timu 10.
Anadhamini timu
Yanga akifungwa
Ila tukishinda
shida.
malalamiko kibao.
sisi Yanga, malalamiko kibao mpaka wazee wanaandamana. Sasa tunasemaje? Kwa sababu tupo kwa ajili ya kuipambania Yanga.
Tulikuwa tunawapima.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo tunaenda kushinda mechi muhimu sana kuliko kitu
Leo.
Wewe ulishawahi kumuona Yanga anakuja peku?
kingine tofauti. Wewe si umeona?
Kwanza ulishawahi kuona umekuja peku?
Si umeona niko peku?
Sio
Niko peku, si umeona?
Sasa viatu umepeleka wapi?
Sasa wewe utakojua.
Watajua wao, wakamuulize Mrisho Mpoto. Sasa mimi nawaambiaje? Kwa sababu sisi tumekuja peku, umeona? Nakwambia inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo sisi tumekuja kutafuta pointi tatu. Hata misimu miwili iliyopita Yanga alikuwa anachukua ubingwa akishafungwa mechi mbili. Sisi ndo mabingwa.
Na Yanga huwa haifungwi.
Na uzuri wa bingwa point anachukua kwa makolo, madunduka, makolo makolo kwinyo.
Madunduka wanaruka ruka, lakini wanatutunzia pointi zetu. Tukikutana nao nini?
Alafu mwanangu unasema, unasikia?
Mnawachinja. Bana, mimi niwatakie kila laheri.
Sasa hivi usiwaseme sana. Ukiwasema sana unaenda kushtaka, unasema tumewasema vibaya zao mbaya, wanatudai bilioni 3.
Wanataka Ally Kamwe ndo anunue.
Ayo!
Bana, shukrani sana.